In a public participation meeting that was held early today at Chuka Town regarding the County Fiscal Strategy Paper from the County Assembly, in attendance were two residents from Chuka, four members of the County Assembly, as well as the members of the press. Karingani member of the County Assembly, Muriithi Gaturo, had this to say regarding this document.
Hii sheria ya PFM Act ile inatupea guidelines ya vile tunatakiwa kufanya. Tunaambiwa endeni muweke hii public participation kwa gazeti mbili, endeni kwa media moja ya local media, muadvertise huko, na hii kitu ndio inafanyanga watu wengi wasijue kama kuna public participation. Na ndio sababu tuna petition tuone kama hii act itakuwa amended, tuone tumedevolve hii maneno. Kama ni kuadvertise, tuambiwe nyinyi endeni kwa ile media mnataka huko kwenu, tuambiwe tumieni njia yoyote ile mnataka, hata kama ni kwenda kwa kanisa, ili watu wajue. Kama hii CFSP, hii ni ceiling ile inapewa department, ukiulizwa inapelekwa kwa mwananchi kufanya nini, haina ile maana sana. Dokumenti zingine tunafikiria ni mzuri, hata sisi turuhusiwe tuone ile ya maana kwa watu wetu.
MCA Magumoni 1 Justin Kithinji had this to say.
It's important for people to participate. Today there were not very many. We are expecting to have a number of them tomorrow in Marimanti and of course the day thereafter in Chogoria town, so that they may also come and get to know what is this that we are planning for. When it gets to the assembly, we have very limited options. And even if we must change, we only change a very small percentage, in fact 1%. So it is important that we walk this journey together so that at the end of the day, we get a document that we are all agreeing that it is our document.
Reporting for Chuka University Radio, my name is Mary Kabaka.